Asante sana Tanzania, asante sana East Africa, asante sana Kenya, Uganda, Burundi, Canada, USA na bara la Ulaya. Kwa neema tena nimepata nafasi ya kuongea na Bishop na pia ni katibu mkuu wa kanisa la Pentecost Motomoto Church. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen, asifiwe Bwana majeshi.
Tuliongea nadhani ni mwaka jana,
Ndio,
inawezekana pia tukapata mrejesho wa mambo mawili matatu, Lakini kwa kuanza nianze na hili.
ndio, karibu. Ndio,
Tumekuwa na ibada za usiku,
ndio.
Na katika ibada hizi inaonekana viongozi wakuu hampo kwenye ibada hizi za usiku, na kuna kama ka utaratibu fulani ka heshima ya ibada zinapungua. Labda ni utaratibu kwamba ibada za usiku wachungaji hawaruhusiwi kuwepo ili kuendelea kuleta heshima ya ibada hizi za usiku.
Wanaruhusiwa kuwepo, wanaruhusiwa kuwepo ibada za usiku, na kuna mambo mawili pale yanaweza kusababisha watu wasiwepo.
Ndio, ndio,
Kwanza, kama sisi viongozi wakuu, huu ni mkutano wa kitaifa, na katika mkutano huu wa kitaifa tuna vikao mbalimbali vya kukutana na watumishi, maana hapa ndo tumewapata.
ndio, ndio, ndio,
Kwa kuna wakati mwingine unaweza ukaona ibada inaendelea, tumekabidhi viongozi wengine, vijana wanaochipuka ili kulisisha vipawa
ndio, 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 ndio,
na kumbe tunapolisisha vipawa tunawaacha waendelee ili sisi tuendelee na majukumu ya vikao.
ndio. Aha, kwa hiyo ubize ndo unaleta haya.
Ya usipotuona kwenye ibada tuko kwenye vikao vingine.
Asante sana. Amina.
Sisi viongozi ya
Amina. Asante sana. Hilo lilikuwa sio kwa umuhimu sana, lakini niende kwenye mambo yangu ya msingi.
ndio, ndio.
Tumeona mabadiliko makubwa kidogo, lakini tunatazamia kuendelea kupata mabadiliko makubwa zaidi. Unawaambia nini vijana ambao hawa mnawaandaa kwa ajili ya kuendelea kushika hata vijiti baadaye, pale ambapo labda kimwili mtakuwa mmechoka?
Na ni sawa, sio kama hapo baadaye kimwili tutakuwa tumechoka. Tulishaanza kuhisi kuchoka tayari.
Amen.
Wewe mwenyewe ukiangalia umri tulishaanza kuhisi kuchoka.
Kabisa.
Kwa hiyo vijana tunawaambia wawe na moyo wa kujitoa kufanya kazi ya Mungu bila kutegemea kwamba kuna uwezesho wa misaada kutoka Ulaya, kutoka kwa watu wengine.
Ndio. Ndio.
Wafanye kama sisi tulivyolisi kwa waasisi mpaka kanisa linafika hapa.
Ndio.
Hatutegemei misaada kwa watu wowote.
Ndio.
Tunaamini sisi kanisa la Pentekoste Motomoto kwamba Mungu anaweza kulibariki kanisa hata kwa kazi za Waafrika pia na kwa kujitoa kwa Waafrika pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua, kwa uchumi wetu wenyewe tuna uchumi.
Kwa uchumi wetu wenyewe. Ndio. Ndio.
Afrika tuna uchumi, tuna madini, tuna nini.
Kwani samahani kidogo katibu.
Ndio.
Kwani kuna ubaya kupata labda wadhamini kutoka nje ya nchi na wakaja kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Bwana?
Hakuna ubaya, hakuna ubaya na hakuna ubaya, ila hatutaki kutegemea hilo,
Okay.
kwa sababu wale wanaokuletea ule udhamini, kwanza hujui maisha yao ya ukiroho yakoje, kibiblia yakoje, huo uchumi wao ukoje, wanaupataje?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hakuna ubaya ila tunaamini kwamba hata kwa sisi wenyewe wanaweza kupatikana wafadhili, kwa sisi wenyewe wanaweza kupatikana wafadhili. Hii haimaanishi kwamba tunawatenga, kwamba tunawatenga mataifa mengine, kwamba tunawanyanyapaa, tunawabagua.
Ndio.
Tunafanya urafiki nao.
Ndio.
Tunataka kujumuika na mataifa yote duniani, tukifanya kazi kwa pamoja wote.
Lakini pointi kubwa ipo hapo kwamba hujui huyu mtu anayekuja kuleta udhamini ana nia gani, si ndio?
Ya ana nia gani?
Kwa hiyo ina maana kwamba unawaambia vijana ambao baadaye wanaweza wakawa na nafasi hizi ambazo nyinyi ambazo mmepewa na Mungu kwamba wasitegemee sana misaada, bali wajiamini kuwa wao wanaweza.
Ya, kwa sababu ile misaada wakati mwingine haiji kama kumtolea Mungu.
Ndio.
Wakati mwingine nakuja na masharti, ili nikupatie msaada ufanye hivi.
Ndio.
Wewe mwenyewe unaona dunia hii tulionayo ina kitu kinaitwa ndoa za ushoga.
Ya mataifa ya wenzetu.
Kuna mataifa ya wenzetu yana ndoa za ushoga. Na utakuta ni baadhi ya madhehebu ya Kikristo kwa hayo mataifa wanasoma Biblia na wanajua kwamba hizo ndoa za ushoga ndizo zilizosababisha Sodoma na Gomora kuteketea.
Ndio.
Lakini wanasema ili tukusaidie, kubaliana na hii na masharti haya kwamba ndio uhuru wa kibinadamu.
Na masharti
Sasa uhuru huu wa binadamu kuwapeleka kwenye dhambi, moto moto, hapana.
Okay, na ndio sababu kubwa mnasimama kwenye hii misingi.
Tunasimama kwenye hii misingi. Akija ni rafiki anataka kushirikiana na sisi na kutoa ufadhili, tunaangalia misingi yake, tunampa misingi yetu na tunaangalia misingi yake.
Ndio.
Si kwamba hawaji, wanakuja, wao wanapishana kwenye misingi yetu, wanakuta misingi yetu ni ya kumtegemea Mungu, misingi yetu haitaki mambo mengine machafu, michanganyo.
Ndio. Mchanganyo.
Kwa hiyo akija naangalia ile misingi tuliyoweka kwenye miongozo yetu, anasema nitarudi, kuondoka ni jumla.
Amina baba. Nimejifunza kitu kikubwa sana hapa.
Ndio.
Na yawezekana kwamba vijana tunajiuliza maswali mengi kuhusiana na maendeleo ya kanisa letu. Yawezekana pia ni kwa sababu kuna watu wanakuja kwa nia ambayo inaweza ikaleta taswira mbaya kiimani. Hii pia inaweza kawa sababu pia labda ya kanisa kuto kukua sana, kwa sababu mmesimama kwenye misingi ya Mungu, kwenye uhalisia wake.
Ya.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Tumepata jibu hapa. Lakini nirudi kwenye swali langu lingine.
Karibu.
Kila mwaka tunakuja hapa, hakuna mkakati mnaofanya kwa ajili ya kuandaa saundi nzuri kubwa, kwa mfano ambayo inaweza ikawa ni ya PMC kwa mikutano mikubwa kama hii?
Ndio. Sound ukimaanisha nini?
Vyombo vya mziki kwa ujumla ambavyo vitaendana na mkutano mkubwa kama wa aina hii ya Krismasi.
Ya. Tuna mikakati hiyo ya kuwa na vyombo.
Ndio.
Hata hivi tulivyo navyo navyoviona hatujaazima kwa mtu, ni vya kwetu sisi wenyewe.
Amina.
Kwa hiyo tuna mkakati wa kupanua wigo mkubwa wa sound kubwa ya muziki zaidi ya hapa.
Ndio.
Nafikiri Mungu akitupatia neema yake na waumini wakituelewa maelekezo tutakayoyatoa kesho, kila siku ya mwisho huwa tuna maelekezo ya kanisa kwamba mwaka huu tuna dira hii.
Ndio. Ndio. Amina. Ndio.
Wakituelewa kwa maelekezo tutakayoyatoa, utakuta mabadiliko ya vyombo ya maongezeko mwaka kesho.
Amina, ubarikiwe sana. Nashukuru sana. Jambo jingine, mlisema mnafungua pharmacy, hostel.
Mungu akitupa uhai.
Vipi kwa wale ambao labda hawajabahatika kufika, wanaweza wakapata taswira gani? Je, pharmacy mpaka leo tunayo au bado?
Pharmacy tunayo, iko kwenye hatua bado kukamilika kidogo, lakini mpaka Januari tutakuwa tumekamilisha.
Ndio. Hongera sana.
Amen. Amen.
Na haya ndio ambao labda waumini wengine ambao wako mikoa tofauti ya Kigoma wanatamani kujua kwamba na mwelekeo wa huduma yao inaelekea wapi.
Amen. Yeah. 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 Yeah.
Mungu akubariki sana.
Na habari ya hosteli, tulikuwa tumepanga kujenga hosteli za aina mbili.
Ndio. Ndio.
Hosteli ya kichungaji hapa makao makuu na hosteli nyingine ya kibiashara kule Kamara.
Ndio. Ndio.
Tuko kwenye hatua. Kwanza tumekwisha kununua ardhi, tumenunua ardhi kubwa, na kwa utaratibu wa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi kama taasisi huwezi kufanyia vitu kwenye ardhi ambayo hujapata hati.
Amina.
Hati tumekwisha kupata, na Januari tutaanza kuweka msingi wa kujenga ile hosteli, lakini kwanza tutaanza kupata wataalamu wa kupima ramani ya jengo lenyewe la hosteli.
Ndio. Hostel. Ndio. Ndio.
Hiyo ndiyo mikakati tuliyo nayo. Na ile hosteli ya kichungaji kuna pale mbele ya mwembe ule
Ndio, nimezunguka kuna nimeona kuna jengo lipo.
ya ambalo tayari liko kwenye lenta,
Zile ni hostel za nini?
ni kwa ajili ya wachungaji.
Ya wachungaji.
Wakija hapa kwenye vikao wapate mahali pa kupumzika na mahali pa kufanyia vikao ambapo pana uhuru zaidi.
Ndio. Ndio.
Wakati Motomoto TV tumefika hapa na timu yangu, tulijaribu kuzunguka pia na tukajaribu kuangalia changamoto ambazo wanapitia waumini wenu wakiwa huko makambini na aina ya maisha wanayo yaishi. Tukagundua kwamba ni mazuri kulingana na mazingira na yalivyo, lakini tukaomba tushauri na nikaona hili kwako linaweza kawa ni lako kabisa.
Na sisi ni viongozi wa Motomoto, ni viongozi tunaoshauriwa.
Asante sana.
Tunapokea ushauri wa kila aina na wa mtu wa aina yoyote.
Ndio. Tukawa tuna wazo hili tulilete kwenu kwamba hamwezi mkawa na mkakati kwamba kila kanisa mfano labda jimbo la Mashariki, jimbo la Magharibi, kila dhehebu likajenga hosteli yake, yani likajenga nyumba yake hapa, kwamba labda mfano nitolee kule ambako tunatoka jimbo la Mashariki, wakajenga hapa nyumba ya kufikia kila mwaka, kuliko mazingira ambayo wanaenda huko uraiani na kupanga nyumba na kunakutana na adha tofauti ambayo mtu anaweza kawa amekuja kwa ajili ya kupokea kitu kutoka kwa Mungu, lakini mazingira yakawa yanampa ugumu sana wa kupata nafasi nzuri ya kuabudu.
Ndio.
Hakuna mkakati wa kwamba kila kanisa likajenga hema lao katika eneo hili ambalo ni kubwa sana ambalo Mungu ametupa kama Pentecost Motomoto Church, na kila kanisa likifika hapa liweze kufika katika hosteli ya kwao. Hakuna uwezekano huo, na kuliko hivi ambavyo huko makambini watu wanateseka sana.
Uwezekano upo, na kwa kuwa ni ushauri, nimepokea ushauri wako.
Ndio. Amina.
Plani tuliyokuwa nayo, tulikuwa na plani tukimaliza hosteli ya wachungaji tunajenga hosteli za waumini, lakini si kwa mfumo uliousema.
Ndio. Asante.
Lakini kwa sababu huo mfumo nao pia tutapeleka, yawezekana ukaleta tija zaidi ya kwenda kwa kasi kujenga hiyo hosteli, kila watu wakijenga hosteli yao.
Ndio.
Wazo lako nimechukua, nitapeleka kwenye vikao.
Mimi nakushukuru sana na asante kwa muda wako.
Ndio.
La mwisho tuliongea mwaka jana mimi na wewe tukiwa tumeketi pale na tukazungumzia habari ya PMC FM na ukaahidi kuwa mwaka huu itafanya kazi. Na toka nimefika sijawaona. Labda kuna tatizo gani ambalo lipo na mpaka sasa PMC FM hawajaonekana wakitenda kazi zao kama miaka yote? Na mimi naamini kabisa kwamba kwa kadiri mtu anavyozidi kukaa kwa muda mrefu ile talanta yake inashuka. Ni hatua gani mnazichukua kuhakikisha hawa vijana ule moto wa kuipeleka injili kwa njia ya media usiweze kupoa?
Kuna mambo tuliagizana na wao ambayo hayo yakitekelezeka tayari wafanye.
Ndio.
Ndio maana jana kama nilimsikia kwenye matangazo nilisema kwamba nahitaji kuonana na yule kijana mwakilishi wa wasomi wa PMC.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa bahati mbaya alikuwa ameshaenda nyumbani Kigoma, lakini nilimpigia simu leo nitaongea naye. Yawezekana kama watakuwa wamekamilisha, unaweza ukaona baadaye wakiwa kazini,
Ndio.
kama kuna mambo tulikuwa tunakamilisha
Asante sana.
ambayo yanaweza kuonekana wakiwa kazini, kuonekana kuna muonekano kwamba hao wapo kazini, ni FM kweli.
Wapo kazini. Ndio.
Sio kusema sema tu, kuna mambo tulikuwa tumeagizana. Kwa hiyo baadaye wanaweza wakawepo kama watakuwa wamekamilisha yale tuliyoelekezana.
Ndio. Kwa kiufupi kwamba wako kwenye maandalizi mazuri.
Wako kwenye maandalizi mazuri.
Baba, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Asante.
Karibu tena Motomoto.
Amina. Mara ya mwisho kuangalia Motomoto ilikuwa ni lini?
Mara ya mwisho ilikuwa mwaka jana mwezi wa 12.
Asante.
Yeah.
Basi uangalie kwa spidi zaidi. Mungu akubariki sana.
Aya, asante sana.
Amina baba.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Karibu ofisi ya katibu mkuu.
Nitafika.
Waandishi, karibu ofisi ya katibu mkuu kila mara.
Nitafika.
Ili muweze kupata mambo Motomoto inaendaje.
Asante.
Mtasaidia dunia ijue Motomoto inaendaje.
Nashukuru sana. Mungu akubariki sana.
Aya, asante.